Lawama sio kitu kizuri. Ni kweli kwamba katika jamii zetu, makazini tunakokwenda, sehemu nyingine kwenye utumishi, hudumani, mara nyingi watu huwa tunalaumu. Ni binadamu tuna madhaifu, lakini nikwambie kuna madhara sana katika kulaumu, na wakati mwingine huwa tunalaumu bila kuwa na sababu ya kulaumu. Nimewahi kuona unakuta watu mpo kwenye huduma, nasema nimenyimwa cheo kwa sababu mimi sio mtoto wa mtumishi fulani, ama nimefanya vile ndio maana amenifanya hivi. Lawama itakusaidia. Ukisoma Methali sura ya 6 mstari wa 6 inasema hivi: ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake. Huyu chungu ni mdudu bwana, mdudu tena anawasha, akikuuma unaumia kweli. Unaweza ukajiuliza kwa nini amesemwa ndani ya Biblia. Ni kwa sababu si anauma watu, ila kwa sababu ya maarifa alionayo. Ana akili na ana maarifa yake ya kukusanya chakula na anakula baada ya muda fulani. Kwa hiyo wewe unafikiri ukifanya vyema hapo ulipo, je, hautasemwa vizuri? Ukifanya jambo zuri mahala ulipo, hata kama wazazi wako hawapo, hata kama ndugu hawapo, unafikiri hautasemwa vizuri kama huyu mdudu chungu? Mimi ni kuombe tu ufikiri chanya, waza vizuri. Lawama zinakuja kwa sababu wakati mwingine uzembe wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukifanya vyema, hata kama utajikuta kwenye mazingira gani, utaonekana super super. Nikwambie tu, fanya vizuri na wewe utakaa vizuri na watu wote, na mahali popote utakubalika. Mungu akubariki sana.